Kutoka katika banda la Etihad Stadium hapa Mbande Kisewe, tumeshuhudia kipindi cha kwanza cha Simba Sports Club na Al Ahly. Sasa hapa tulikuwa tunaongea na watu wawili watatu ambao ni watu wa mpira. Bwana kaka, habari yako kabla yote?
Safi safi, hali vipi?
Mzima kabisa.
Shwari shwari.
Kipindi cha kwanza kimepita kama ilivyokuwa. Wewe unahisi nini kiongezeke?
Mimi nafikiri nani kocha ana tatizo.
Kocha ana tatizo.
Kocha ana tatizo.
Kwa nini kocha ana tatizo aliyakuwa?
Kocha katuonesha ameingia na mfumo wa 4-2-3-1 akimaanisha kwamba kuna mtu mmoja atasimama mbele, sio? Tunaamini kwamba mtu atakayesimama mbele ni mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuhold mpira, ni mtu ambaye atakuwa na uwezo kama itatokea bahati ya one against one, anaweza akamchukua mtu na akaenda, sawa. Lakini kwa mtu aliyotusimamishia mbele leo Boko hana uwezo wa one against one, amepoteza mipira miwili, amepata mipira miwili kapoteza. Kwa uwezo wa one against one hana, lakini Boko hata uwezo wa kuhold mpira hana. Kwenda kufanya recovery Boko hana knowledge ya kufanya recovery, si umeelewa? Kwa ametuingizia mtu mzigo. Kama mechi ya leo tunataka kwamba mechi ya leo sisi tunaenda kuteseka. Kwa kama tunateseka, kati ya Saido na Chama unaweza ukamuondoa mmoja. Tunamtoa Miquissone Udusongo. Miquissone alikuwa playmaker. Na kipindi cha mechi ya hapa Al Ahly, kipindi wakati Miquissone anataka kutolewa aliingia ndani. Miquissone ulikuwa unaona alikuwa anapiga moja. Tunahitaji watu wenye kasi. Mpira wa leo tunahitaji tujitume, tunahitaji watu wenye kasi. Chama tunamheshimu sana, ni mtu ambaye ni very talented, lakini mechi ya leo Chama ametulete down. Mipira kibao Chama inapotea miguuni kwa Chama, mipira Chama hafanyi recovery.
Kwa tafsiri hiyo inaonyesha kwamba mashabiki wa Simba tayari mshakata tamaa na hii mechi.
Ah, no. This is football brother. Hatujakata tamaa. Huu ni mpira. Inawezekana kocha ana mbinu nyingine, lakini nilichokiona mimi Boko ametulia dakika 45 za kipindi cha kwanza, na inawezekana wakati mwingine Boko, Chama na Saido wanamchosha sana mdogo wangu Shabalala. Kule kule Shabalala yuko peke yake. Percy Tau atamuua Shabalala, wanamchosha sana. Kwa hiyo tunahitaji kocha aje na mbinu nyingine tofauti. Kati ya Saido na Chama tuingizie mtu mwenye ni athletes, mtu mwenye kukimbia na mpira. Lakini Boko hawezi, atuingizie Baleke. Baleke inawezekana kweli anakosa magoli, lakini Baleke kuna faida nyingine ambazo anakupa. Akikaa mbele Baleke anakaa na mabeki wawili. Mabeki wawili hawafanyi jambo lolote. Tunahitaji kitu hicho. Mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba tunapata goli moja tunaondoka.
Ameongea maneno fulani makubwa sana, anasema inshallah anaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba watapata goli moja wataondoka. Bado tupo na mashabiki, tuko na shabiki mwingine. Kaka, inakuwaje?
Safi.
Shwari kabisa. Hali ya matokeo ya sasa hivi jinsi yalivyotokea hivi bila bila kipindi cha kwanza, mnaonekana kama mmekata tamaa mashabiki. Hilo lina ukweli kwamba mnaonekana kama mmekata tamaa mashabiki kwa hali ilivyotokea mule ndani?
Hamna, hatujakata tamaa.
Hamjakata tamaa. Isipokuwa ni nini? Maana tumeona mashabiki wanalalamika wengi sana.
Kocha afanye mabadiliko tu kipindi cha pili, amweke Baleke, tutapata ushindi.
Mashabiki mnamtaka zaidi Baleke. Mnataka nani atoke sasa?
Baleki atoke Boko, atoke Boko.
Mashabiki wengi wanamtaka Boko atoke, mnamtaka Boko atoke. Bado tupo uwanja etni uwanja, tupo Etihad hapa Stadium. Ni ukumbi wa mpira, banda umiza kubwa kabisa hapa Mbande Kisewe, linaitwa Etihad. Tupo na shabiki huyu hapa wa Kaizer Chiefs. Jamaa kavaa jezi ya Kaizer Chiefs. Kaka, habari yako?
Safi vipi hapo?
Safi bwana, tumeona. Tuongee hali ya kizalendo. Uwe timu yoyote ile unaishangilia hapa Tanzania, tuongee kizalendo, hali ya kizalendo. Umejisikiaje hali ya ndani ambayo iliyotokea? Mashabiki wengi wanalalamika, kipindi cha kwanza kimepita, hali haijakuwa nzuri. Nini kifanyike?
Hapo hesabu ya John Boko.
John Boko tu.
John Boko ndo nimeona hesabu.
Kwani John Boko peke yake ndo alikuwa anasababisha hayo yote ambayo yalitokea?
Hatuna forward ya kutegemea sana mbele hapo. Kwa sababu kila akichukua mpira na anatolea nje.
Lakini nani, kwa mujibu wa kocha mwenyewe mpaka kamweka yule, maana yake ndo kamwamini. Uwezi jua kaona nini kwake.
Kamwamini, lakini sisi hatujamwamini kwa kulingana na uwezo wake, sasa hivi ashashuka kiwango.
Ashashuka kiwango.
Ndio.
Nyinyi mashabiki ndio mnaona hivyo, ila benchi la ufundi halijaona hicho kitu. Sasa kwa upande mwingine, wewe unaona mbali na Boko, kitu gani kingine labda kama kwa mfano kipindi cha pili kimeingia na Boko unaendelea kumuona, kitu gani kingine ambacho kinaweza kikabadilika pale? Kana kwamba Boko aendelee kucheza, lakini kuna mabadiliko mengine ambayo wewe unaona kidogo yamelose pale.
Hapo kwa mabadiliko niliona kama mimi mshabiki wa Simba hamna mabadiliko. Hapo kati naona kupo sawa sawa.
Unaona kupo sawa sawa. Naona una matumaini kipindi cha pili mabadiliko yanaweza kafanyika, kwa maana ya ushindi unaweza ukapatikana.
Lakini tunaweza kupata kwa ajili ya kutoka John Boko tunaweza kupata matokeo.
Akitoka John Boko matokeo yanaweza kupatikana. Ni John Boko tu na si mwingine.
Tutapata. Kwa sababu muungano ndio utaunganika vizuri.
Muungano ndio utaunganika vizuri. Bwana, hii ni mechi kubwa sana ya leo, siku ya leo Simba Sports Club na Al Ahly. Bado tupo maeneo ya Mbande Kisewe hapa ukumbi mkubwa kabisa wa mpira wa Etihad Stadium. Tupo na shabiki mwingine, sijui shabiki wa timu gani, ila kiuzalendo atazungumza ukweli uliokuwa ndani yake. Shabiki wa Simba mwenyewe kajitokeza, anazungumza ukweli kabisa. Huyu ni shabiki wa Simba wa Yanga?
Mimi wa Simba.
Mbona watu wanatoa siri sasa kwamba wewe ni Yanga?
Nani?
Huyu dada Ah, okay, chawa.
Huyo chawa huyo.
Okay, tuendelee na kitu hichi ambacho kinachoendelea hapo ndani. Hapo ndani sasa hivi mpira ni half time. Na half time hii inaonekana kabisa wakati tunaangalia mpira ndani, mashabiki wengi walikuwa wanalalamika. Wanacholalamika, wanamlalamikia mtu mmoja tu ambaye ni John Raphael Bocco. Upande wako wewe unaona ni sahihi ni huyo peke yake ndo anapuyanga, ni huyo peke yake ndo anataka haribu mpira, au kuna lingine tofauti na hilo?
Ni Bocco ndo anayetuharibia mpira.
Kwa nini?
Bocco kiwango kimeisha.
Kiwango kimeisha. Kocha hajaliona, sasa wewe ndo unaliona. Kipi kibadilike hapo kingine tofauti na Bocco? Maana mashabiki mnamuona Bocco, benchi la ufundi limemfanyia training na hatimaye wamempitisha kipindi cha kwanza kaingia yeye na matokeo yake ndo hayo. Wewe unaona kitu gani kifanyike mbali na John Raphael Bocco?
Mimi ninachokiona atoke Bocco aingie Baleke.
Atoke Bocco Aingie Baleke.
aingie Baleke. Na nafasi ya Chama atoke aingie Phiri.
Chama tena atoke aingie Phiri. Kwa upande wa kipa pako vizuri, hamna shida yote.
Kwa upande wa golikipa haina shida.
Haina shida.
Haina shida.
Na tunaingia tena kipindi cha pili sasa hivi, tunaenda kuangalia mtanange huu wa kipindi cha pili. Akili yako kubwa kwa mujibu wa kipindi cha kwanza kilichotokea, kipindi cha pili unaona kitu gani ambacho kitaendelea kutokea kama mabadiliko yatapatikana?
Kwa kipindi cha pili Simba inapata goli.
Naweza mkarudi na furaha. Inaweza nchi ikatikisika.
Turudi na furaha na tunaenda kuwapokea. Nusu finali tunaingia.
Mnaenda kuwapokea. Bwana, noma sana. Jamaa kaongea neno kubwa sana. Jamaa akasema wanaingia nusu finali na airport pale kati, jamaa wanaenda kuwapokea. Naongea na wanangu wawili watatu hapa ambao ni mashabiki wamejitokeza, wana malalamiko sana, maana kwa pembeni nimesikia makelele tofauti tofauti, Bocco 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 Bocco. Kaka, nini Bocco kafanya nini?
Mpira tunauangalia ni kwamba Bocco kidogo game imemkataa. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye anapilika pilika pale mbele. Kiuhalisia kwa sisi tunavyotazama mpira, Ahali wa kawaida. Sijui umeelewa vizuri. Ahali ni wa kawaida sana. Kwa hiyo kama tutapata namba 9 mzuri pale mbele pale, mimi naamini kabisa Ahali game anakufa.
Unaamini?
Ahali anakufa hii game bro. Simba si unaiona?
Yupo kwao lakini fitina zote anafanya.
Shida sio kwao. Game ngumu hiyo mwenyewe unaiona. Kwani mziki wangu haujui? Mimi pale kwanza kurudi nyuma kidogo hivi. Nimepunguza punguza kidogo na msoma. Kipindi cha pili saizi hapa kama mwalimu akiweza kufanya mabadiliko kidogo, tunamkanda kama kawaida. Nusu finali tunaingia.
Kwa shida ipo kwa mwalimu kumwamini John Raphael Bocco.
No. Tunasema mwalimu ndo anayejua wachezaji. Sijui umeelewa vizuri. Lakini kwa dakika ambazo amecheza Bocco, tunaona kabisa hata kama angepewa dakika ngapi bado hana kitu ambacho anaweza kaiofa Simba.
Anaweza kufanya mabadiliko
kwa dakika saizi. Lakini tunaamini ili tupate matokeo tunahitaji mabadiliko tu pale mbele kidogo pale, anaweza kaingia hata Baleke, akiingia Baleke pale au Moses Phiri kidogo, hawa jamaa wa laini bro, tukiwa place hao wanakubali. Wewe mwenyewe si unaona.
Unaziona ngapi mle ndani? Hapana, kipindi cha kwanza mimi sijaona chochote na ndio maana nikasema ngoja nitoke nje niongee na ndugu zangu wawili watatu waeleze madukuduku yao. Kipi kifanyike, kipi kiendelee ili tuscore turudi na furaha Tanzania, na ndio maana nikaongea na mashabiki kama nyie ambapo mna madukuduku mengi na dukuduku lenu kubwa kabisa povu niloliona mimi ni kwa John Raphael Bocco ambaye povu niloliona mimi ndio liko hapo.
Mimi naamini kiuhalisia timu yetu kwa saizi kidogo ikifanya mabadiliko kidogo tu, mimi nisikuficha, afu nikaamua kucheza mpira. Nimemkosa kosa hadi goli 2. Tukifanya mabadiliko, nimemkosa kosa hadi goli 2
kwenye ardhi yao.
Nimemkosa kosa Ahali goli 2. Kama nitafanya mabadiliko tu kidogo tu pale kwenye timu yangu, nimemkosa kosa goli 2. Wa kawaida bro, yeye mwenyewe si ananijua yule.
Na huo ni uhakika.
Na ili kukuthibitishia hilo, ndani ya mwaka mzima Ahali karuhusu goli katika timu 4 tu. Goli 2 aliruhusu na Madrid, akaruhusu na Pyramid, Mamelodi na Simba Sports ndani ya mwaka mzima. Ndio ujue Simba yeye mwenyewe anamjua. Yaani huyu Ahali anamjua kwamba yule ni mnyama. Pale mimi kidogo nimemheshimu tu kwa sababu tunajua na mashabiki wao, uwanja wao, kila kitu chao. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja ni mchoshe chosha kidogo. Saizi sikachoka. Sasa nikifanya mabadiliko kidogo, mimi na mabadiliko kidogo tu pale mbele kwa Bocco kidogo tu pale. Kwa akiingia Moses Phiri au nani, afu nikafungulia turbo, amna goli 2 bro, wa kawaida sana.
Bwana, huyu jamaa anasema wa kawaida sana, amna goli 2 tu. Mimi nadhani tuenzetu ndani sasa hivi tukamalizie mpira wetu, tukamalizie mtanange, na mashabiki wa Simba bado wana imani, bado wana imani.
Bocco atoke, Bocco atoke, hatumtaki Bocco, Chama nje.
Bwana, Nimevamiwa na mzee wangu anasema Boko anafanana naye kiumri, kwa hiyo akae pembeni. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, twende tukamalizie mtanange wetu katika ukumbi mkubwa kabisa wa Etihad Stadium. Tuanze tu ndani. Thanks alo mabadiliko. Eh bwana Chris Pacha, ngoja mimi nikamalizie. Wewe chukua mzigo wako, chukua mua wako hapa.